Maana Daudi anasema alihisi furaha alipoambiwa ataenda kwa nyumba ya Baba.
Nikech nong'eyo ni od Nyasaye kanyo ema konyruok nitie.
Manake alijua kwa nyumba ya Mungu hapo ndio kuna usaidizi wake.
Oh, asewinjo weche mag Nyasaye
Nimesikia neno la Mungu
ka owadwa Kennedy puonjo.
kama ndugu yetu Kennedy anafunza.
Oh, wach mochako go to Nyasaye oyawone mang'eny ahinya.
Neno ambayo alianza nayo Mungu alimfunulia kwa upana.
Oparo wach moro matin mondiki e Muma.
Aliwazia kwa jambo kidogo ambayo imeandikwa kwa Biblia
E Muma mar Ngeche.
katika kitabu cha Methali,
Ni ng'ato chiwo achiwa,
kwamba mtu anatoa tu,
osiko chiwo achiwa,
anadumu akitoa,
to meke medore ameda.
zake zinaongezeka tu.
To ng'ato to otamore ok ochiw to meke rumo.
Na mtu pia amekataa kutoa na vitu zake zinakwisha.
Amen.
Amen.
Mano wach ma kata ka ng'ato oyawo chunye to oneno anena ni mano adier.
Hilo ni jambo ambalo mtu akifungua mawazo unaona ni kweli.
Amen.
Amen.
Nyawendi iwuok oko. Awacho ni wach ma Kennedy opuonjo cha.
Nimesema neno ambayo Kennedy amefunza, ambayo alisoma katika kitabu cha Methali.
Mosomo e Muma mar Ngeche. E owacho ni ng'ato to siko chiwo achiwa.
Mtu anadumu akitoa
Ni to meke medore ameda.
na zake zinaongezeka tu.
Ni to ng'ato to otamore ok chiw
Na mtu mwingine amekataa kutoa,
to meke rumo.
zake zinaisha.
Mano weche mondiki e Mumbwa.
Hilo ni neno limeandika kwa Biblia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro weche mawuok ka onego ng'ato ka ng'ato kobiro od Nyasaye to yawo pache ahinya
Neno ambalo inatoka Biblia, mtu akikuja likifundishwa, mtu anapaswa kufungua mawazo sana.
mondo owinj ni to nitie atia wach moro matin kabisa
Kuna jambo ndogo kabisa,
ma kinene to tin ndi.
ukiona ni kidogo sana.
Kendo owadwa Kennedy kama ipuonjo no en otek manyalo miyo ji nindo.
Mahali ulikuwa unafundisha ndugu yangu ni ngumu, inaweza fanya watu walale.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ji nindo aninda nikech mano kama jachien oloro kabisa.
Watu wanalala, manake hapo shetani amefunga kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ng'ato chiwo to meke medore.
Mtu anatoa na yake yanaongezeka.
Mano wach ma kiyawo wang'i malach mondo ine tibiro neno gi wang'i.
Hiyo ni jambo, ukifungua macho ili uone, utaona na macho.
Jane donge en kamano.
Ni mama yetu, si hivyo?
Ng'ato chiwo achiwa to gige medore.
Mtu anatoa tu na vitu zake zinaongezeka.
To ng'ato chiwo achiwa to chiwo mochiwo no kelo ne chang.
Mtu anatoa tu na kitu ile ametoa inaleta uponyi.
Mano ji ok ong'eyo.
Hiyo watu hawajajua.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Hezekia
Hezekia,
o janabi mobiro
nabii ndiye amekuja.
to kone ni o kamigikie ni.
Akamwambia mahali umefika.
Kendo mano ng'ama Nyasaye moro ma be ji ong'e ni ma to janabi ma wach mowacho ok kal.
Huyo ni mnabii, watu wanajua neno ambaye ametabiri haipiti.
To janabi ne modonjo.
Huyo mnabii ndiye amekuja.
Okone ni Hezekia,
Akamwambia Hezekia,
kamigikie ni koro luong mana nyithindi.
mahali umefika, ita tu watoto wako.
Ng'ama inyalo siemone lowo marangach isiemne.
Yule ambao utampatia shamba la ya geti yako mumpe.
Inyalo siemone ma e tok dala isiemne.
Yule utampea shamba la nje boma utampea.
Mondo kik gibi ka giyware ka koro iseonge.
Ndio wasivutane kama umeshakufa.
Amen.
Amen.
To Hezekia owinjo wachno
Hezekia akasikia hilo neno,
to ok ochande gi jatich Nyasaye koro.
hakusumbuka na ule mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
To dok adoka ir ng'ama nyo otiyone cha.
Yeye akarudi kwa yule alikuwa akimtumikia Mungu, akamkumbusha.
To parone. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Okone ni Ruoth parie kaka asewuotho nyimi kadimbora.
Kumbuka Jinsi nimetembea mbele zako kamilifu na unyenyekevu.
To pare be kasebedo katiyoni.
Kumbuka jinsi nimekuwa nikikutendea kazi.
Oh, Ayubu bo otuomo.
Ayubu pia akamgonga.
Na Ayubu no ng'ama ne chiwo ne nyaka ne nyithinde.
Ayubu ni yule mtu alikuwa anatoa matoleo yake hadi kwa niaba ya watoto wake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ayubu ne chiwo ne nyaka ne nyithinde.
Ayubu alikuwa anatoa matoleo kwa niaba ya watoto wake.
Ka akia ni be nitie ng'ama osechopo e kiwango no.
Sijui kama kuna yule amefika kwa hiyo kiwango.
Amen. Ing'e ni ochiwo tithe,
Anatoa fungu lake la 10,
chiwo mamoko mag sadaka bochiwo,
matoleo ya sadaka anatoa,
to moro bende ochung' go achung'a ni ma tachiwo ne nyithinda.
na lingine ametoa akisema hili limesimamia watoto wangu.
Omiyo aparo ni Nyasaye nobedo mager kuome kabisa.
Mungu akawa
Ma kata jachien odhi odonjo.
hata kama shetani ameenda kuingia,
Kone ni iwinjo Nyasaye.
akamwambia sikia Mungu,
Oh, Ayubu oheri mana nikech mwandu ka.
Ayubu anakupenda kwa sababu tu ya mali.
Nyasaye be adier kamano.
Na Mungu akaiuliza ni kweli kweli? Hapana.
Kare dhi adhi teme
Akasema nenda tu ukamjaribu,
to chunye to kik imul.
lakini moyo wake usiguze.
Gimomiyo Nyasaye tamore, ong'eyo ni Ayubu nitie gik moko manosetimo.
Mungu anakataa, manake anajua yale Ayubu amefanya.
Mok ne chieng' moro Ayubu onego bed ni ywagi ang'e ni gik manatimogi nodhi nono.
Ama kusikue kwamba anajuta jinsi alivyotendea Mungu kazi imeenda bure.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Lucy opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe. Lucy.
Amen.
Amen.
Lucy wacho ni ka gima omako ne Nyasaye bura.
Ni kana kwamba anamkumbusha Mungu.
Ni kuma nadhi dala gi Philip cha, Philip ok en kata owatna moro.
Akasema hata Philip sio ndugu yangu, sio wa ukoo wetu.
Lucy gimiwacho no mano ok timre. Miwacho ni tuo nodonjo no ok timre.
Hiyo haitendeki katika jina la Yesu.
Nyasaye pod ni kodi gi weche moko modwa ni bine.
Mungu ako na muda na ile kuna vitu anataka uone.
Nikech ing'e ni sama kata ne Ayubu chiwo,
Wakati adui Ayubu alikuwa anamtolea Mungu,
ochiwo to nitie weche moko mowacho ne Nyasaye.
anatoa kama kuna maneno anamwambia Mungu.
Koni Ruoth, an achiwo ma kapuodho godo nyithinda gini mondo chieng' moro ane kata nyikwaya.
Alikuwa anatoa matoleo ya utakaso, atakase nao watoto wake ili siku moja aone wajukuu wake.
Mano gik ma ji osetimo.
Hizo ni watu wa vitu watu wametenda.
Opak Yesu ahinya.
Bwana asifiwe.
Koro gigi onego wawinj ma kata opuonje ma manyap to onego wachno odonj e paroni.
Inapaswa hata ukifundisha na udhaifu, hiyo neno liingie kwa mawazo yako.
Nikech Muma cha wacho ni Yesu wacho ni nopidhgi gi nyawo
Biblia inasema kwamba itapandwa kwa udhaifu
to ne giti ka gin gi teko.
na yalimea yakiwa na nguvu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka ok wabie mondo mi wagalre,
Hapa hatujakuja tuzubae.
wapuonjre weche moko ma Roho emokelo mondo wacham.
Tunajifunza neno ambao Mungu ameleta tule.
Weche ma chieng' moro nyalo kelo ni geno bang'e.
Maneno ambayo litakuletea matumaini siku nyingine.
We awachnu ni weche mipuonjo ka gin weche ma Roho emokelo.
Neno ambalo linafundishwa hapa, Roho ndio imeleta.
To Nyasaye ong'eyo ng'ato ka ng'ato.
Na Mungu anajua kila mmoja wetu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ang'eyo gik ma Nyasaye timo.
Ninajua yale Mungu anatenda.
Ma emomiyo ka in e od Nyasaye to dwa ni ibed gi paro mochich.
Ndio maana ukiwa kwa nyumba ya Mungu unapaswa kujihadhari.
Chieng' moro inyalo ywago ang'e.
Siku moja utajuta.
Yesu opaki. To Muma wacho ni nitie ywak mobet kare nyim wang' Jehova Nyasaye
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna kilio ambayo imekuwa sawa mbele za Mungu,
machopo ng'ato e loko chuny.
ambayo inafikisha mtu kwa kubadilisha moyo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaniswa ni ber en kanisa miluongo ni din joka ywagra awinjo ka owacho kacha.
Nimesikia hii kanisa yetu nzuri inaitwa ile dini ya kanisa ya kulia.
Kanisa mar joka ywagra. Kendo kata ywagra no be samoro kata kwa ywak gi jomoko kata ok ong'eye.
Hata kama tunalia na wengine hapa, wengine hawamjui.
Kata kokone ywak ne Yesu,
Hata wakimwambia lilia Yesu,
to mano be onyalo neno mano jogi kama mae utaratibu margi.
anaweza ona kwamba hili ni utaratibu wao.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To an awacho ni chuny ywak Yesu ema nokelo.
Nilisema moyo wa kulia Yesu ndiye alileta.
Yesu opaki ahinya.
Bwana asifiwe.
Mawacho ni kane en e piny kaka dhano,
Biblia inasema alipokuwa duniani kama binadamu,
to noywak gi pi wang'e malit kowuoyo kuom owuoyo gi Jehova.
alikuwa analia kwa uchungu akimlilia Mungu.
Koro ng'at mowaro
Yule ameokoka,
be nyaka orwak chuny lit kuome.
hiyo mtu ambaye ameokoka anapea moyo wa uchungu anaweka ndani yake.
Weche ma Daudi ka Jesse ema nofwenyo chon.
Neno ambalo Daudi wa Yese ndiye aligundua mapema.
Kowacho ni Nyasaye ni kod chupa moro moketo
Anasema Mungu ako na chupa ameweka,
mopimogo pi wang' mar ng'ato ka ng'ato.
anaweka machozi ya kila mmoja.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro ng'ama lamo Nyasaye ahinya nyaka chop kanyo.
Yule ambaye anaomba Mungu sana lazima afike hapo.
Nyaka ichopie pi wang'.
Lazima ufike kwa machozi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An gi wach moro manok madwaro mondo mi walamgo Nyasaye.
Niko na jambo kidogo ambalo ninataka tuombe nayo Mungu.
E Muma mar Samuel
Katika kitabu cha Samueli.
mar ariyo
Samueli wa pili.
5 e wang'e.
Samueli wa pili mstari wa 5 kamili.
Sa to chal ka gima odhi to weche Nyasaye to wasewinjo, wabiro lamo Nyasaye.
Neno muda ni kama imeyoyoma, lakini tutaomba Mungu.
Tadwaro mana ni mondo aparie wach moro.
Nataka nikumbuke jambo fulani.
Jatich Nyasaye moro diere moro nwabedo go Kasarani ka.
Mtumishi wa Mungu wakati mwingine tulikaa naye hapa Kasarani.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nowacho ni gik mabiro ne ng'at mowar,
Anasema yale vita inakujia kwa yule mkole,
kata ka en tuo to en tuo ma komako japiny to dhi gelo.
ni magonjwa ambayo ikishika yule hajaokoka anampeleka kaburini.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie gik mabiro ka
Kuna vita ambayo inakuja hapa.
ma komako japiny kucho to manyo ne ajuoke.
Ikishika yule mganga, yule wa dunia anatafuta mganga.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To wan ne wayudo Yesu Kristo wuod Nyasaye makelo ngima.
Sisi tulipata Yesu mwana wa Mungu ambaye analeta uzima.
Kik upar ni wuoth yot.
Msidhanie kwamba safari ni rahisi.
Kendo kata kwaluongou ka wuoth ok yot,
Hata tukiwaita safari sio rahisi.
to oyot ka Yesu wuod Jehova Nyasaye nitie.
Ni rahisi kama Yesu mwana wa Mungu ako ndani.
Mimakori gi Yesu kama.
Kama umejishika pamoja na Yesu.
Chal gi wach ma Jo-Israel nowuok go
Kana kwamba ile neno ambayo wana wa Israeli walitoka nayo
ka giwuok e piny Misri.
walipotoka kule Misri,
Ne Jehova Nyasaye nokone niya,
Mungu Jehova alimwambia, akamwambia Musa, kama Musa anamsumbua na neno,
okone Musa, ka Musa chande gi wach, ni tadhi awachne ni gi ng'amo kelo wachno.
niwaambie nani amenituma,
To okone wachne ni ng'at manitie mowuoyo.
mwambie yule yuko ndiye amenena.
To wachno omiyo ka Musa wuok,
Hilo neno ambayo imefanya Musa akitoka,
to Musa lame kokone wuoth ka ok adhi kodi to ok wadhi.
Musa pia naomba Mungu akisema kama hatuendi na wewe hatuendi.
Amen.
Amen.
Koro adwa nawuoth ka an gi Yesu wuod Nyasaye.
Sasa nataka nitembee nikiwa na Yesu mwana wa Mungu.
Adwa nawuoth ka gik Jehova Nyasaye nyaka silaha mag warruok ayudo.
Nataka nitembee na Yesu kama hata silaha za Mungu niko nayo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Awuotho ka an ng'at mopong' gi Roho Maler.
Nitembee kama mimi ni mtu nimejazwa na Roho Mtakatifu.
Nikech Roho Maler ema biro nyiso ni sulwe ochung' kanyo.
Roho Mtakatifu atakwambia ndio hiyo nyota imesimama.
Ma ok ane ni gino en kawaida mar sulwe marieny gotieno gotieno.
Uone kama si jambo la kawaida, kama ni nyota ambayo inaangaa usiku.
Ing'e ni ma to gima Nyasaye manyiso go kuma dhiye.
Hii ni kitu ambayo inaelekeza kule ninaenda.
We apar wach moro manotimore e piny Israel.
Wacha nikumbuke jambo lililotendeka pale mji wa Israeli.
Muma nowacho nang'o?
Biblia linasema vipi?
Samuel mokwongo 5.
Samueli wa kwanza mstari wa 5, chapter 1.
Nonwang'o jo-Filistia osekawo ark mar Nyasaye.
Ilipata Wafilistia wamechukua sanduku ya agano ya Mungu.
Kendo ne gisegole Ebeneza mi gikele nyaka Ashdod.
Walishatoa Ebeneza wakaileta hadi Ashdod.
Kendo jo-Filistia nokawo ark mar Nyasaye mi ne gikete e Dagon.
Wafilistia walichukua sanduku ya agano ya Mungu wakaweka ndani ya Dagon.
Ma gikete e nyim Dagon.
Wakaweka mbele ya Dagoni.
Kinyne gokinyi jo-Ashdod noa malo.
Asubuhi waliasdod waliamukia asubuhi,
Ne gineno ka Dagon opodho.
walipata kama Dagon ameanguka.
Mano e wach ma adwa nasom matin kamano.
Hilo ni neno nataka nisome hivyo.
Nitie gima tekou
Gie kitu iko kwa nguvu
mane jo-Israel nowuok go e piny Misri.
ambao Wanaisraeli walitoka nayo kule Misri,
To giting'e kama e gokgi.
wakabeba hivi kwa mabega yao.
Sanduk mar muma ne ok giwe.
Sanduku la agano hawakuacha
Nikech kanyo e kama oting'o tekregi.
hapo, ndio imebeba nguvu yao.
Muma wacho ni kane gisechopo e piny ma Jehova Nyasaye nosingonegi.
Walipofika kwa mji ambao Mungu aliwaagia,
To kaka jo-Filistia ne joma kedo kodgi,
jinsi Wafilistia walikuwa watu wa kupigana na wao,
kendo ng'eyo kuonde ma tekogi nitie.
walijua mahali nguvu yao inaishi.
Muma wacho ni ne gikawo sanduku mar muma
Biblia inasema walibeba sanduku la agano
mi gidhi gikete e piny jopinygi.
wakaenda kupeleka katika mji wao,
Gikete kanyo to gin be gin gi nyisechegi.
wakamweka hapo. Hao pia walikuwa na miungu yao
Ne gikete e hekalu gi maduong'.
walioweka kwa ile hekali yao kubwa.
To gima notimore kanyo,
Kilichotendeka pale,
Dagon ne ni kanyo.
Dagoni alikuwa pale,
To sanduk mar muma be oketi.
sanduku la agano pia liliwekwa pale.
Emomiyo awacho wach moro.
Ndio maana nilisema jambo fulani,
Nitiere gima nyalo timore ne ng'ama owar
kunacho kitu kinachotendekea yule mkole,
ma koromo gi japiny to duoke moro nyalo nego.
ikiangukia maulimwengu anaua.
Muma wacho ni ne jo-Filistia nokawo ark oketo kanyo.
Biblia inasema Filistia walichukua sanduku la agano wakapeka pale,
To giriwo gi nyasachgi.
wakaweka pamoja na miungu yao,
To nyasachgi no bende en mar nengo.
na miungu yao pia ilikuwa wa gharama.
To Muma wacho ni ka gidhi mondo gidonj e hekalu margi.
Biblia inasema walipoenda kuingia kwa hekalu lao,
To ka gidonjo kama to giyudo ka Dagon okethore.
walipoingia pale wakapata Dagon ameanguka akavunjika.
Ok asomo Muma na ahinya.
Ninapoendelea kusoma hilo Biblia,
Ne gikawe ma gidog gichunge.
walisimamisha tena,
Kendo gichunge to ark mar Nyasaye be nitie.
wakalisimamisha tena, wakaweka pamoja na ile sanduku la agano la Mungu.
Muma wacho ni kane giduogo
Biblia inasema waliporudi
to ne giyudo ka koro Dagon okethore marach.
walipata kama Dagon amevunjika, ameharibika vibaya,
Mi wiye nobedo e kona me kacha.
kwa sababu alipoweka pale kando kwa kona, miguu ingine imetupwa kwa kona fulani.
Tiende be nie kona machielo. Wachno nochunogi ma gibedo piny.
Hilo jambo liliwazimu waketi chini.
Nitiere girwa ma ka ng'ato okawo
Kuna kitu yetu ambayo mtu akichukua inaweza kuletea shida.
to nyalo kelo ne chandruok. Agone Ruoth erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Iwinjo?
Sikia,
Wachno nomiyo jo-Filistia obedo piny.
nini nilifanya wana Filistia waketi chini?
Ma giwacho ni we wakel ajuokewa mondo okorane gini.
Wakasema wacha tulete waganga wetu watutabirie.
Ne ok oyude.
Haikupatikana.
Nyasachwa ni.
Mungu wetu huyu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
En Nyasaye ma ka ng'ato otemo nokwale
Ni Mungu ambao mtu akijaribu kuiba hiyo kitu inamletea shida.
to gino kelo ne chandruok. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma emomiyo adwaro ni ng'ato olos Nyasache moro.
Ndio maana nataka Mungu atengeneze Mungu wake.
Yesu paki ahinya.
Bwana asifiwe.
Ni kata obed ajuoga moro masando dalau
Hata kama ni mganga fulani anatesa kwenu, ajaribu, hilo jambo lazima limsumbue.
to otemo to wachno nyaka dhi sande. Aparo Nyasach Ibrahim kaka Tera.
Nikakumbuka Mungu wa Ibrahimu wa Tera.
Muma wacho nokawo Sara ma jaode
Inasema akachukua Sara mkewe,
to gidhigo e piny jo-Misri
wakaenda naye kwa mji wa Misri, kwa sababu njaa lilikuja.
nikech kech obiro. To okone chiege ni kwachopo kuno to kik idhi iwach ni in jaoda.
Anaambia mkewe, tukifika pale usiseme mimi ni mumeo.
Sama owacho kama to nitie Nyasaye ma en go.
Akisema hivyo kuna Mungu ako nayo.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ong'eyo Nyasache.
Anajua Mungu wake.
Muma wacho ni ne gichopo mi Sara be odhi owacho kamano.
Anasema walipofika, Sara pia akasema hivyo.
To Muma wacho ruodh piny man kanyo ochako mondo odhi
Biblia linasema mfalme wa ulimwengu wa kule Huyo Mungu alikutana na Ibrahimu usiku.
Ka Ibrahim be lamogo, to neno gima Herode dwa timo, Farao dwa timo.
Ibrahimu akiomba, anaona kile inatendeka. Farao anataka kufanya, akasema mna jambo, ataona na macho.
To koni onge wach. Farao biro neno gi wang'e. Koni mano, mano mar Ibrahim.
Akasema hilo, hiyo ni ya Ibrahimu.
Mi chieng' ono ka piny ru,
Hiyo siku kukikucha,
Herode ne Farao ne owinjo ka gino chando chunye.
aliyo jambo ilisumbua mfalme sana, hakulala usiku.
Ne ok onindo gotieno. Nitie Nyasaye ma kiloso to nyalo sando wasiki.
Kuna Mungu ukitengeneza anaweza sumbua maadui wako.
Agone Ruoth erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Nitie Nyasaye mar chang.
Kuna Mungu wa uponyaji, Mungu ambao kama mtu ako naye anatembea akiwa na ujasiri.
Nyasaye ma ka ng'ato nigo to wuotho ka en kod chir. We awach niya, Daudi ka Jesse, Muma wacho niya, sama ne jok osego bura to giyudo ka koro ok yot.
Wacha nikwambie kwamba Daudi mwana wa Yese, Biblia linasema walipoweka hukumu wakapata kama ni ngumu.
Muma wacho niya, noluong jotelo to ndik barua idwoko ne Daudi ka Jesse.
Biblia linasema waliita viongozi wakaandika barua, wanarudishia Daudi wa Yese.
Daudi nong'eyo wach ma gin go.
Daudi alijua jambo ambalo alikuwa nayo, asema kama ilipokuwa pale lazima watairejesha.
Okoni gino kata en kuro to nyaka doduognwago. Yesu pak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wan gi Nyasaye monego ng'ato loso.
Tuko na Mungu ambaye mtu anapaswa kutengeneza.
Mi kata ng'ato temo ni mondo okawe,
Hata mtu akijaribu kuichukua atairejesha upesi.
obiro gole, obiro duogonigo. Nitie Nyasaye ma ka ng'ato nigo, Nyasaye mar warruok.
Kuna Mungu ambaye mtu akiwa nayo, Mungu wa wokovu.
We awachni niya, nomiyo duok ni Daudi ka Jesse wach.
Wacha nikwambie, mfalme Daudi tena akarejeshewa haki yake.
Wach mondiki niya, o gini ni osechandowa,
Jambo ambalo limeandikwa, ili kitu lako limetusumbua, chukua nafasi yako ukaichukue.
koro kaw thuoloni mondo ibi iome. Muma wacho niya, Daudi nowuok ogandane mag lweny.
Biblia linasema Daudi alitoka na wenye vita wake.
Muma wacho ni chieng' onogo Daudi nokawo nyaka dhok mamon.
Biblia inasema hiyo siku Daudi alichukua yale ng'ombe wa mama.
Chieng'no tich nolor.
Hiyo siku kazi ilifungwa.
Nitie Nyasaye miluoro ne tich.
Kuna Mungu ambaye Mungu kazi inafungiwa.
Wagone Ruoth Yesu Yesu erokamano.
Wacha nishukuru Mungu wa ajabu.
Nitie Nyasaye ma kata chieng' Jumapili kama, kinindo gotieno chieng' Sabato, ing'e ni nitie Nyasachwa monego kiny adhi alam.
Kunayo Mungu hata siku ya Jumapili hivi umekaa siku ya Jumamosi hivi, unajua kunayo Mungu wetu ambaye anapaswa kukutana na yeye.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye no be iwinjo kichulo ni
Huyo Mungu unaona kama unamlipia gharama ama uko tu kwa vitu zako.
koso in mana gigeni kendo nitie gik moko mageng'i.
Kuna vitu ambayo inakuzuia.
Wan gi jomoko ma kata mana chama
Tuko na watu wengine hata kama ni chama
to mana wan ni wayudo chama maber.
ambao tulipata chama mzuri, Bwana Yesu asifiwe, ambao hakuna kukwama.
Yesu opaki. Maonge kwamo. Wawach ni gini onge kwamo.
Wacha nikwambie kuna kukwama.
Wach manomiyo agone jothurwa oriti.
Neno ambalo nilifanya niseme kwa heri kwa wakutu, kama kunaye vitu zao ameweka, akamwambia sikia, neno niliyoingilia imepita hiyo kikao.
Ka nitie buchegi ma Nairobi ka, akoni gi nowinjo wach ma nyadonjeni okalo burano. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Be iloso Nyasachi?
Je, unatengeneza Mungu wako?
To ok awach ni chandruok pok oyuda.
Sijasema shida ijanipata.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chandruok oseyuda madongo.
Shida imenipata makubwa.
We awach ni Nyasaye ma chandruok obiro ni Nyasaye be biro.
Wakati shida imekuja, Mungu pia anakuja.
Kinde moro ka koro nyathi nonindo Nairobi ka,
Wakati mwingine mtoto wangu alilala hapa Nairobi, wakasema tunataka kuona.
to giwacho ni wadwa nene ane. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Agone Ruoth erokamano.
Ninashukuru Mungu.
Iwinjo Nyasaye makruogo kama.
Sikia, Mungu unashikana naye hivi,
Imakori kode. Eka en obedo ni Nyasaye.
unashikana pamoja naye, ndipo yeye pia anakuwa Mungu,
Eka en obedo ni Nyasaye.
ndipo atakuwa Mungu wako.
Daudi ka Jesse nong'eyo ni ark cha
Daudi alijua ile sanduku la agano hata wameichukua watairejesha, wataturejeshea.
kata gikawe to gibiro duogonwa go. Gibiro duogonwa. Nikech gino nitie kaka ne walose.
Maanake kuna jinsi tulitengeneza, tulitumikia kwa mali mingi.
Gino ne watiye gi mwandu mang'eny. Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
We awach ni kata mana hekaluwa ni
Hata kama ni hekalu letu, tulitumikia na mali, hakuna mahali pia itakutetea.
itiyone gi mwandu. Nitie kama en obiro tiyonigo. Ibiro po kata ka nyithindi school fees onge.
Utapata kama umefika hakuna karo.
To Nyasaye marahono ong'iyo gima nitimo.
Mungu wa miujiza anatazama ulichotenda, anasema kuna kukwama.
To koni onge kwamo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok ikwam.
Hakuna kukwama.
Nyasaye oluoro wich kuot.
Huyu Mungu anaogopa aibu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ni ng'ama tiyo ne Nyasaye ma owinjo
Anayetumikia Mungu Kukwama.
Kata obed tuo marach,
Hata kama ni ugonjwa mbaya, Yesu anamponya.
to Yesu change. Kata ogore kuom nyathini, we awach ni Yesu change.
Akiangukia mtoto wako, nakwambia Yesu anamponya.
Iparo kuom tije moko
Akikumbuka kwa kazi mengine ambayo Hezekia alikumbuka, akaambia mfalme,
ma Hezekia noparo. Okoni ruoth, pare kaka nasewuotho e nyimi adimba.
kumbuka nimetembea mbele zako kamilifu, kumbuka jinsi nimefanya kazi Mungu.
Ruoth, pare kaka nasetiyo. Wach magoyo goyo janabi break.
Jambo ambayo inasimamisha mnabii, anamwambia mshukia, sikia, sikia Rashid, sikia, Mungu wetu
Nyasaye olar kodi ni winjo. Iwinjo. Rashid iwinjo. Nyasachwa ni. Onge kwamo.
hakuna kukwama,
Onge kwamo.
hakuna kukwama.
Ka ng'ato oyie kode adier,
Kama mtu ameamini kwake kweli, anataka kumtumikia na anatembea kamilifu,
odwa notine kendo wuotho wuoth adimba ma gik maricho mayudo ji ok yude.
hayana mabaya inapata watu haimpati.
To kine ka yudo ahinya,
Unapata unapatikana bado, au kuna mali imekwama mahali.
nitie kama omoke. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech wan nitie ji jomoko maka
Tuko na watu wengine hapa,
ma kata osewuok e dhood kanisa,
ametoka kwa lango la kanisa,
to richo to kata oromo go to oyoro ayora.
hata akipata na dhambi anapita nayo.
Omera jalo biro kwame ka richo kuro.
Huyo utakwama kwa dhambi pale.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Obiro kwame richo kuro.
Atakwama kwa dhambi, anatembea kamilifu, anakumbusha Mungu,
Owuotho adimba. Koro paro ni Jehova. Okoni pare kaka asewuotho e nyimi adimba.
kumbuka jinsi nimetembea mbele zako kamilifu,
Ka ok adwar ni mondo richo moro omiya.
kama sitaki dhambi iniguse.
Ajanyis ji ni an Kasarani ka.
Niliambia watu hapa Kasarani, natembea kama nimejikunja hivi.
Awuotho mana kamich kama. Nitie neno mane watimo.
Kunayo ushuhuda tulifanya, hata niende kwetu nyumbani, natembea nikiwa nimenyenyekea hivi.
Kata dhi thurwa kaluo. Tawuotho mana kamich kama. Nikech nitie neno moko manasewacho.
Kunayo ushuhuda nilishasema, nilisema Mungu wetu, Mungu ambaye hawachi watu.
Nakoni Nyasachwa. Nyasaye mok weji. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To ok oseweya.
Hajawahi niwacha.
Yesu opaki ahinya.
Bwana asifiwe.
Aseneno tije madongo ma Ruoth otimo.
Nimeona makazi makubwa ambayo Mungu anatenda.
Daudi ka Jesse okone ni wuog ikaw ark nini.
Daudi akaambia Daudi, njoo uchukue hii sanduku lako.
Mano barua mondiki mogo sil.
Hilo ni barua limeandikwa likawekwa hakikisho.
Kata obed giri wasigu nopeyo.
Hata kama ni kitu chako adui alikunyang'anya, sikia,
Iwinjo. Ibiro po kindiko barua moro mowuok gi sirikal.
utapata kama barua inaandikwa akiweka hakikisho au kupita maandiko.
Ma sirikal ondiko. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sirikal ondiko.
Serikali imeandika wakaweka amuri, hii ni yako.
Mogoye amuri. Ni ma mari. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata obed gima wasigu nokwalo.
Hata kama ni kitu chako shetani aliiba,
To po ka biro duogo kiwuotho adimba.
itarudi kama unatembea kamilifu.
Yesu opaki ahinya.
Bwana asifiwe.
Daudi ka Jesse ondik barua moa ka ruoth.
Daudi wa Jese ameandikiwa barua ambayo imetoka kwa mfalme.
Kendo kong'iye to oyudo ni ma ruoth emondiko.
Akiangalia naona ni mfalme ameandika.
Kendo kisomo Muma no kidhi mbele,
Ukisoma hiyo Biblia ikiendelea mbele,
iyudo ni noluong jotelo madongo momako konde mag piny.
hata waliandika, waliita viongozi kutoka pembeni za nchi, wakaita wafalme wakubwa, yale magavana, kila mtu anaweka amuru, asema hili jambo limetuchosha.
Oluong ruodhi madongo. Oluong governors. Ng'ato ka ng'ato yie sei. Koni wach ni oolowa. Nitie Nyasachwa ma koloso.
Kuna Mungu wetu ambaye akitengeneza madogo.
Nyithindwa mathindo. Awacho ni gini onge kwamo.
Naambia watoto wetu wadogo, hii kitu hakuna kukwama.
Kaka uneno ulame kacha.
Jinsi mnaomba hapa hakuna kukwama tena, mtamuona.
Onge kwamo. Kendo ubiro nene. Yesu pako.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka ulame cha.
Jinsi mnamuomba,
Aseneno. Kata e kanisa kama wantie.
nimesaona hadi kwa kanisa ambayo tuko, naona mtoto wetu huyu.
Donge aneno nyathiwa ni. Yesu pako ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sama ne dada chochulo nengo.
Wakati huo mdada alilipa gharama
Ni mondo nyathini odhi e chokruok.
ili mtoto aende katika mkutano.
To wan gi Ezekiel waneno gima timore.
Sisi na Isaka tunaona kinachotendeka.
Mochuna mondo aoye jotich Nyasaye.
Ilibidi ili niongee na watumishi wa Mungu.
Akonegi ni yawa manyeuru.
Nikasema jamani, mumtafute,
Nikech aneno ni huruma.
manake naona kitu.
Wan gi Nyasaye ma kochulne nengo to biro.
Tuko na Mungu ambaye ukimlipia gharama anakuja.
Yesu opako ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wach manomiyo na ni kata kwadhi e chokruok ng'ato onego oikre.
Jambo ambalo tulisema tukienda kwa mkutano mtu ajitayarishe.
Mondo ing'e ni to Nyasaye kelo ang'o kawuono.
Uone Mungu analeta nini leo.
Mondo anyisou wach moro.
Niliwaambia jambo fulani.
Ni ka wadhi e piny Ndhiwa, to nitie nyara momaki to nitiere kot kanyo
Tulipoenda kule Ndhiwa, kuna binti wangu Ambao walikuwa wamechukua wakapeleka.